Iwe mbele.
Ndio hiyo sasa.
Discipline iwe mbele.
We, umesikia mwanaligi, discipline.
Na usianze kukula kama mwenye nyumba hajaanza kukula.
Unajibonda kweli kweli.
Mwenye nyumba hajaanza, ushaanza kujibonda, umebomoa mpaka ile sehemu yake, ile side yake yote pia unaimalizia.
Mlima umejaza sahani.
Usianze. Kwa hivyo tukuwe na tabia na tukuwe na adabu. Jifunze kushukuru. Hata kama chenye ulifanyiwa ni kidogo sana, shukuru.
Yes. Mm.
Unapokuwa mwaminifu kwa hicho kitu kidogo, Mungu atakufanya kuwa mwaminifu kwa mambo mengine makubwa.
Yes. Mm. Amen.
Amen.
Wonderful.
Jambo lingine,
Yes.
Thanksgiving is an art, is a form of worship.
Mm.
Psalms 100 verse 4.
Psalm 100 verse 4.
Verse 4. Ni ishara ya kuabudu.
Mm.
Thanksgiving erodes envy. Inaondoa wivu.
Inaondoa wivu.
Yes.
Wow.
Maana nikiona uko na nguo nzuri, nitashukuru.
Mm.
Ukiona yule mtu ambaye huwa hashukuru wenzao wakiona kitu, they are jealous.
Mm. Kabisa.
Unaona vile umevaa smart, ni kama sijui unaenda State House ama vipi.
Ndio. Mm. Naenda kufanyiwa inaitwaje kanisani?
Okay, hiyo.
Story ya na siku nyingine.
Hiyo.
Yes.
You're looking very good.
Asante. You too.
Sasa ukiona mtu umevaa thank you.
Mm.
Umevaa mzuri hivi alafu mtu akuambii.
Mm.
Wengi si kwamba hawajaona.
Ameona.
Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza kuona.
Aha.
Na hii muda wote ni kuumia naumia.
Ndani ndani.
It is jealous.
Kanachomeka ndani ndani.
Ya muuma kwa ndani.
Ah, yakata maini kabisa.
It is jealous. Inakata. It is jealous.
Mm. Mm.
Because ukijua yule ambaye si jealous anashukuru Mungu kwa sababu ya kile ambacho mwenzake ako nacho.
Mm.
Because anybody who celebrate other people will eventually be celebrated.
Yes. Amen. Amen.
Those who never celebrate others will never be celebrated.
Mm. Will never be celebrated. Yes.
Watakuwa wanazionea kwa view sasa.
Wakiangalia tu hivi zikipita.
Wakiangalia hivi. Exactly. Kwa hivyo Thanksgiving inaondoa wivu.
Mm.
Ni kwa nini? Badala ya kuwa na wivu nitajua kwamba ni time yake, yangu pia inakuja.
Mm.
Asante Mungu kwa sababu umeruhusu yeye atangulie ili mimi nifate.
Yes. Mm. Mm-hmm.
Na ukiona Mungu ako kwa jirani, si ujue ako karibu na kwako.
Kabisa. Ndio, kumaanisha ako karibu na kwako.
Si next ataingia kwako.
Kabisa.
Exactly.
Aha, aha.
Kwa hivyo kutoa shukurani kunaondoa wivu.
Mm. Mm.
Thanksgiving glorifies God.
Yes.
Kushukuru Mungu kunamtukuza Mungu.
Kunamtukuza Mungu.
Kwa hivyo unaposhukuru Mungu jua kwamba unamtukuza Mungu.
Mm-hmm.
Jambo lingine, Thanksgiving helps us to see God in everything.
Mm. Yes.
Inatusaidia kumuona Mungu kwa kila jambo ambalo linaendelea. Sio tu kumuona shetani, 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 hapana.
Mm.
Bali inakusaidia kuona Mungu. Ukiona mtu anaendelea vizuri, unashukuru Mungu, unashukuru Mungu. Yaani kwa sababu unaona Mungu kwa kila jambo. Na ni sababu Biblia inasema kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28.
Mm-hmm. Ndio. Ehe.
All things work together for good.
Worketh good.
Vitu vyote hufanyika kwa wema, haswa kwa wale ambao wamefanya nini?
Yes. Kwa wema. Wanampenda Mungu.
Wanampenda Mungu, na wale ambao wameitwa na nani?
Ndio wameitwa.
Na Mungu.
Ya, ndio.
Kwa hivyo una sababu ya kumshukuru Mungu hata kama mambo hayaendi vizuri.
Mm.
Unashukuru because unajua hii ni njia moja ya kufanya nini?
Mm. Ndio.
Ya kuona Mungu.
Yes.
Another thing, Thanksgiving puts us squarely in God's will.
Mm.
Inatuweka katika makusudi ya Mungu. Yaani unakuwa nafanya kila kitu kwa makusudi ya Mungu.
Yes.
Thanksgiving inakusaidia kujipanga sawasawa na mapenzi na makusudi ya Mungu juu ya maisha yako.
Na makusudi ya Mungu. Okay.
Kitu kingine, Thanksgiving brings peace.
Mm. Peace. Ni kweli.
Hii ni kweli, si ndio?
Hii ni kweli.
Inaleta amani, amani.
Inaleta amani. Yeah.
Shukrani inaleta amani.
Sababu unajua ukiwa na shukrani uko na furaha.
Uko na furaha.
Furaha inaleta amani.
Exactly.
Mm-hmm.
Pasipo kushukuru Mungu unapata unakosa amani.
Yeah. Unanuna. Yeah.
Unaweza kuwa na pesa lakini hauna amani, hauenjoy.
Mm. Yes. Mm.
Uko na watoto hauna amani, huenjoy.
Mm.
Unapoanza kushukuru Mungu unaanza kuwa na amani.
Amen.